Tumsifu Yesu Kristo. Wana na binti za Mungu, kwa pamoja leo tutaangazia maisha ya Mtakatifu Veronica Guiliani, mtawa. Lakini katika kuangazia maisha yake tutaangalia maisha ya sala ya mama yake Benedetta. Veronica Guiliani alizaliwa mnamo mwaka 1660 huko Italy. Veronica Guiliani alizaliwa kwenye familia ya Francisco na Benedetta Guiliani, baba yake akiitwa Francisco na mama yake akiitwa Benedetta. Yeye alikuwa ni mtoto mdogo au mtoto wa mwisho kwenye familia yao. Mama yake Veronica Guiliani na baba yake alipozaliwa walimuita jina la Orsolina. Hivyo Orsolina pamoja na ndugu zake walipenda maisha ya kusali kwa kuwa mama yao alikuwa ni mtu wa kusali sana au alikuwa ni mtu wa ibada. Wakati Orsolina akiwa bado ni mtoto mdogo, mama yao aliugua sana. Hivyo alipokuwa katika hali ya kufa, aliwaita watoto wake na kuanza kuwabariki au kuwaombea mmoja baada ya mwingine. Mama yao Orsolina aliwaombea watoto wake wote na kisha kuwakabidhi watoto wake wengine kwenye majeraha ya Yesu Kristo ya mikononi na ya miguuni. Hivyo aliwakabidhi watoto wake kwenye ulinzi wa Yesu au wabaki katika ulinzi au wabaki ndani ya majeraha ya Yesu Kristo ya miguuni na mikononi. Ilipofika wakati wa kumwombea Orsolina, alimwambia, nawe Orsolina, ninakuacha katika donda la Yesu la ubavuni, ambapo katika donda hili utaweza kupata ulinzi, na si ulinzi tu wa Mungu, bali katika jeraha hili la Yesu la ubavuni, ukikaa humo daima utajifunza kupenda. Tukiangalia maombi ya mama huyu kidogo yanatupa hali ya kuona ukuu wa Mungu na kushangaza. Tunaweza tukaona ni maombi ya aina gani? Maombi ya kuwakabidhi watoto kwenye majeraha ya Yesu. Mama huyu alijua anapoenda kufa watoto wake watakuwa salama endapo watatunzwa ndani ya majeraha ya Yesu. Kwa kweli ukiangalia maombi haya unaona jinsi gani mama huyu alikuwa na ibada kwa Yesu msulubiwa. Alikuwa na ibada ndani ya kuzingatia ile kazi ya msalaba ya Yesu, na hivyo aliweza kutambua thamani ya yale madonda ya Yesu. Lakini maombi yake ya huyu mama yanatufundisha hata sisi wazazi mara kwa mara kujua ya kwamba tunapaswa kuwaombea watoto wetu. Na kama tunapaswa kuwaombea watoto wetu, tunapaswa kujua namna sahihi ya kuomba. Mungu Roho Mtakatifu atusaidie kila mzazi au kila mlezi aweze kupata neema ya kujua ni jinsi gani anapaswa kuwaombea watoto wake au kuwaombea watu wote ambao wanamzunguka, ndugu, jamaa, kanisa na kila mmoja. Hivyo mama yake na Orsolina aliweza kufariki, na Orsolina pamoja na ndugu zake waliendelea kulelewa na baba yao. Alipofika umri wa miaka 17, Orsolina alijiunga na shirika la Wafransisko wa Kapuchini wenye mlengo wa kufuata maisha ya Mtakatifu Clara. Orsolina alikuwa ni mtu mwenye ibada sana. Hata alipokuwa shirikani aliendelea kumpenda Mungu. Orsolina aliishi maisha ya kutafakari sana, hasa kutafakari mateso ya Yesu Kristo. Na hivyo alimpenda sana Yesu msulubiwa, na daima aliweza kuona au kutamani kushiriki mateso ya Yesu kwa ajili ya kuonyesha upendo wake kwa Yesu, lakini pia kwa ajili ya kufanya kuombea watu wengi wamjue wampende na warudi kwa Yesu, maana mara nyingi alialika watu warudi kwa Yesu, maana Yesu yuko tayari anawasubiri na kuwapokea watu wote, na tena ndiye pekee mwenye upendo wa kweli. Orsolina alizidi kujizamisha sana katika kutafakari mateso ya Yesu Kristo. Ilipofika mwaka 1694, Orsolina aliweza kupokea zawadi ya taji la miiba kichwani. Na ndio maana tukiangalia picha maarufu ya Mtakatifu Veronica Guiliani tunamuona akiwa amevaa taji la miiba kichwani. Mtakatifu Veronica alijulikana kwa jina la Orsolina mwanzoni, aliweza kupewa na Bwana wetu Yesu Kristo zawadi ya taji la miiba kichwani, na hivyo aliweza kuyasikia yale mateso ya lile taji la miiba. Lakini Veronica aliyapokea mateso hayo au maumivu hayo ya taji la miiba na zile stigmata kwa moyo wa furaha kabisa, huku akisema kila maumivu anayoyapata ndiyo yanayoamsha upendo wake kwa Kristo zaidi. Akijizamisha zaidi katika kutafakari mapendo ya Yesu mwenyewe, ilipofika mwaka 1697 siku ya Ijumaa Kuu, Orsolina alipokea zawadi ya madonda matano ya Yesu, yaani stigmata tano. Tunaona stigmata hizi ziliweza kumletea maumivu, na kama utakuwa haujaelewa vizuri maana ya stigmata, unaweza ukaangalia kuna video yetu nyingine ambayo tuliongelea maana ya stigmata. Kwa hiyo Orsolina alipata hizi stigmata tano kwenye mwili wake. Tunapoangalia ile picha yake ya Mtakatifu Veronica Guiliani, tunaona katika mikono yake ina alama ya jeraha au majeraha. Hivyo Mtakatifu Veronica Guiliani aliweza kupata majeraha matano ya Yesu, lakini aliweza kupata taji la miiba kichwani kama inavyoonekana kwenye picha yake. Lakini Mtakatifu Veronica pia ndani ya moyo wake Bwana Yesu mwenyewe aliweka alama ya msalaba. Ukiangalia picha ya Mtakatifu Veronica Guiliani ameshikilia alama ya moyo ambayo inaonyesha msalaba. Hii ili watu wengine waliweza kujua baada ya kifo chake. Alipokufa, watu wanasayansi walifanya uchunguzi kwenye moyo wake na hivyo kukuta moyo wake una alama ya msalaba. Mtakatifu Veronica Guiliani alipokufa alikaa muda mrefu sana bila kuwa ameoza, na mpaka sasa baadhi ya mabaki ya mwili wake yamehifadhiwa katika convent alipokuwa akifanya kazi. Unaweza ukatafakari, mtu aliyezaliwa mwaka 1600 hadi leo kuna baadhi ya mabaki ya mwili wake ambayo hayajaharibika, yamehifadhiwa. Jambo hili linatutafakarisha sana kwamba Mungu ni mwaminifu. Tunapojitoa kweli kwake, hata sisi anaweza wa kututendea makuu. Mtakatifu Veronica Guiliani alitangazwa kuwa mtakatifu na Papa Gregory wa 16 mnamo mwaka 1839 Mei tarehe 26, na ndiye ambaye sikukuu yake tuliiazimisha Julai 9, na kila mwaka sikukuu yake inaazimishwa Julai 9. Niwatakie heri kina Veronica wote ambaye Mtakatifu Veronica Guiliani ni mwombezi wao, waendelee kumuomba akiwaombea. Lakini pia unapoitwa Veronica, maana ya jina hili ni mleta ushindi, au jina Veronica maana yake ni taswira ya kweli. Hivyo kila anayeitwa jina hili ajitahidi kuwa taswira ya kweli kwenye maisha yake, lakini zaidi Awe sababu ya kuleta ushindi katika kila sehemu anapokuwepo. Unaweza ukajiuliza kuwa kwa nini Orsolina tunamuita Veronica? Tunamuita Veronica kwa sababu alipoingia convent, alipoanza maisha ya utawa, alichukua jina la Mtakatifu Veronica aliyempangusa uso Bwana wetu Yesu Kristo wakati wa mateso yake, na hivyo kupewa kile kitambaa ambacho kina sura ya Yesu. Kwa hivyo kuanzia hapo Orsolina aliacha kuitwa jina la Orsolina, na hivyo tangu hapo alipoingia shirikani na kuchukua jina la Mtakatifu Veronica, naye alianza kuitwa Veronica. Mtakatifu Veronica aliyempangusa uso Yesu na Mtakatifu Veronica Guiliani pamoja na watakatifu wote, mtuombee.